Mazuri, mpige makofi mazuri anapoingia katika madhabahu.
Hallelujah. Hallelujah.
Shangwe na vigelegele.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nani anasikia uwepo wa Bwana? Nani anasikia neema ya Bwana? Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Kwa Yesu kuna raha tele. Kwa wale wamtegemeao wanajua kwamba kuna raha tele.
Aha. Eh.
Hakuna yeyote atakayeshindwa mbele za Bwana.
Aha. Aha.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Yes. Amen. Lord, we thank you, we bless your name and we glorify you, Jesus. You are the King and you are the Master, Jehovah Shammah. May you release your power, your anointing and your grace, Jesus. Neema yako ikajae mahali hapa mtakatifu. Achilia kibali katika kona nne ya nyumba hii, Masia Baba. Utawala wako ukajae mahali hapa Bwana. Yeyote ambaye amefika mahali hapa chini ya ulinzi wako, achilia msaada juu ya maisha yake. Ni kwa maana unastahili sifa na ibada. Chini ya jua tunakuabudu, na hata mbinguni Bwana unaabudiwa. Utasalia kuitwa Mungu milele, Bwana majeshi. Asante kwa utakatifu na ukombozi wako siku ya leo. Jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe, maana unastahili. Kwa walio nyumbani mtakatifu, chini ya ulinzi wako na wakabidhi neema yako na kibali chako Masia mtakatifu kaonekanie. Ni kwa maana unastahili sifa na ibada. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe chini ya jua Masia. Achilia msaada na ukombozi katika nyoyo za watoto wako. Achilia msaada ndani ya watoto wako. Waliokuja na shida Masia mtakatifu ukaondoe. Na yeyusha magonjwa. Yesu, nguvu zote mtakatifu ambazo zimeingia ndani ya maisha yao bila kujua mtakatifu, neema yako Bwana ikatawale. Wacha wewe ukatande Masia. Maana umesema ya kwamba wewe ni moto ulao. Wewe ni moto ambao unatawala Masia mtakatifu ndani ya watoto wako. Umesema ya kwamba wewe ni mkuu zaidi kuliko yule ambaye yuko hapa dunia Masia, na tunakutegemea wewe uliye hai. Neema yako ikajae mahali hapa. Moto wako ukatande mahali hapa. Watoto wako wakabarikiwe Masia. Kila mmoja aliye mahali hapa akabarikiwe. Na kataa roho ya vizuizi, anga ya kukamata madhabahu, kila misemo ya wanadamu Masia ni vifungo vya midomo ya wanadamu, haina nguvu, haina mamlaka katika jina la Yesu. Achilia neema na mamlaka juu ya watoto wako. Fungua nafsi zao Bwana, kwa maana unastahili sifa na ibada. Chini ya jua unatosha Yesu. Tutaishi kukuabudu wewe uliye hai. Umesema ya kwamba katika maandiko yako wale wakutegemeaye Yesu hawataanguka, wala hawataisha. Yesu, ingia ndani ya mioyo ya watoto wako, achilia msaada ndani yao Bwana, achilia nguvu zako ndani yao, ni kwa maana unastahili sifa. Thank you Jesus. Thank you mighty for your grace. Thank you for this service, Jehovah Shammah. We will always worship your name. We will always glorify you. Kwa yule ambaye amefika Bwana, usimupite. Yesu usimupite. Rabi usimupite. Kabla hajaitisha Bwana, wewe ukaachilie neema. Kabla hajataja Masia, Bwana ukaachilie neema. Bwana, kabla hajanena mbele zako, Roho Mtakatifu achilia neema. Maana bila wewe hatuwezi. Wengi wamebeba mizigo mizito, wengi wamepitia njia nzito, wengi wamepitia milima mizito, wengi wamechimbiwa mashimo Masia. Wewe ndio suluhu ndani ya maisha ya mwanadamu. Achilia msaada Bwana, watetee Yesu, maana unatosha. Libroska vila ziklada vilaya yeprediala zikiladia paradiosotoa liprada kelediala vila seta keledia. Thank you Jesus. Thank you. Yes.
Unaweza. Mizimu ya kutambua, waganga na wachawi wa kujua wewe kuwa wewe ni Mungu, umejawa na neema. Hakuna mwingine aliye kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Praise God. Kila mtu aketi chini. Mungu ni mkubwa, si ndio? Hiyo kufika ambayo umefika na Mungu akaachilie kibali ndani yako. Tamanio la moyo wako Mungu akalitimize. Kule kukuja ambao umekuja mahali hapa, malipo iko, sio bure. Kazi ya Mungu haina makosa na kazi ya Mungu sio bure. Ukifanya kazi ya Mungu lazima atakubariki. Lazima atakuinua katika level ambayo unahitajika kuenda. Lazima utafanya kazi ambayo alikuita ukafanya hapa duniani. Kwa maana ulipokuja hapa dunia, you came with a purpose. Ulikuja hapa dunia na sababu. Haukukuja tu ni kwa ajili ya kukula, haukukuja tu ni kwa ajili ya kutembea, ni kwa ajili ya kuketi. Hapana. Mungu hapa ni kwa ajili ya kumfanyia kitu fulani, na ili neema yake ikainuliwe. Haleluya. Ambia jirani yako hujakuja mahali hapa bure. Mwambie tuna imani haujakuja bure. Haujakosea kukuja bure. Mungu anaenda kuinua. Ile kazi ambayo ulitiwa hapa duniani lazima itimie. Ukiomba ndani ya maombi yako, ambia Mungu kile ambacho uliniita nifanye hapa duniani, Baba nikikatimie. Nisitoke duniani kabla sijafanya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke hapa duniani kabla hujafanya kazi ya Mungu. Haleluya. Kila mmoja ambaye ameletwa hapa duniani ameletwa na purpose. Haleluya. Unaweza kuwa uliletwa ni kwa ajili ya kumwimbia Mungu. Unaweza kuwa uliletwa ni kwa ajili ya kuinua watu wengine. Unaweza kuwa uliletwa ni kwa ajili ya mitego na kutoa watu kwa mitego. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata mtu ameanguka ama mtu amestuck mahali, inaonekana ya kwamba wewe ndio suluhu ya majibu ya huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Haujakuja duniani bure, umekuja hapa dunia na purpose fulani. Usikubali siku yako ya kuenda ifike kabla hujafanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Itakuwa mbaya sana wewe unakuja unaketi tu. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia Bwana afungue ndani yako ujue kile ambacho alikuitia ni nini. Kwa maana kila mmoja aliyeitwa mahali hapa ameitwa duniani. Haleluya. Una kazi ya kufanya. Unaweza kuwa wewe mahali hapa na hujui. Unaweza kuwa wewe ni muombezi haujui. Ambia Bwana akufungue macho ujue ni nini ambacho kilikuleta mahali hapa. Praise God. Unaweza kuwa wewe ni mwombezi mkubwa haujui. Haleluya. Unaweza kuwa wewe ni mkombozi kwa familia. Inaweza kuwa sio familia yenu, ni familia nyingine ambayo unastahili kukomboa wewe haujui. Usikubali kutoka hapa. Unajua wengi wamekuja wanafikiria tu alikuja kukula, kukunywa, wakingoja. Sababu ni kwa alikuleta hapa duniani. Hakukuleta hapa duniani uketi tu, hapana. Kuna kitu ambacho alikuleta wewe ukafanye. Usione kwamba tunahubiri hapa ukaona kwamba sisi ndio tunafaa. Hapana, sisi sote tunafaa mbele za Bwana. Unaweza kuwa wewe ni wa kuinua watu, haujui. Unaweza kuwa wewe ni wa kubariki watu, haujui. Ukiona roho yako inapenda kitu zaidi, na hiyo kitu ambayo roho yako inapenda inaunganika na Mungu, ifanye sana kwa bidii. Haleluya. Kama wewe unaweza ukarukia Bwana, murukie sana kwa bidii. Kwa maana ujue hicho ndicho kilichokuleta hapa duniani. Kuna wale ambao wataokoka kwa kuruka kwako, kuna wale ambao watasema ya kwamba Mungu anastahili. Haleluya. Kule kwa kuimba kwako kuna yule ambaye atatamani kuimba na atakombolewa ni kwa ajili ya wewe kuimba. Kukuja kwa kufanya kazi hapa, atoke kule hakuje mahali hapa afanye kazi. Na hapo utakuwa umemleta kwa Mungu. Kuleta mtu kwa Mungu si eti ni kwenda kumhubiria tu. Hata matendo yako yanafaa. Kwa matendo yako anaweza akakufuata. Haleluya. Yale mambo ambayo unafanya yanaweza yakatoa watu wengi sana kule nje, yakawaleta mahali hapa ili wabarikiwe. Wakatamani kukuja kuona mahali ambapo wewe unabarikiwa ni wapi. Hayo maisha ambayo unakaa, kuna mtu mahali anatazama, anatamani wewe. Unaweza siona kwamba wewe ni wa chini, unaweza siona kwamba wewe hustahili, lakini kuna watu mahali wanakuangalia ambacho Mungu amekuweka ndani. Wewe hakuna yule ambaye anacho amebeba, si ndio? Hakuna. Mungu tu peke yake ndiye anajua. Andaa moyo wako ili kubeba kile ambacho Mungu amekuandalia. Haleluya. Unastahili Yesu. Hakuna aliye kama Mungu. Wengi wamejaribu wafike siku ya leo lakini hawajaona. Kuna wale ambao walikuwa na matarajio siku ya leo. Kuna wale ambao wamekuwa na mipango yao. Walikuwa wamejipanga kwamba leo tunafanya kitu fulani, lakini hata wakati huo hakuweza kufika. Kwa huu muda ambao tunaongea, kuna wale ambao wanagongwa na magari kule nje. Kuna wale ambao wanatembea lakini hawana hopes za maisha. Kuna wale ambao wanaangalia lakini wewe ukiwaona unaona wako sawa, lakini ndani yao hawako sawa. Wewe shukuru Mungu ni kwa ajili uko mahali hapa unajisikia kwamba unaweza kuja mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wako hospitalini wamelazwa. Wameanza kuombea huko. Wameanza kumjulia Mungu huko hospitalini. Lakini shukuru Mungu eti uko mahali hapa umeshamjua Mungu. Uko na nafasi mzuri sana ya kutengeneza njia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Una nguvu na una uwezo ndani yako. Mungu amekupa neema. Kufika mahali hapa Mungu amekupa neema. Unajua kuna wengine ambao wameokokea jela. Yale mapito ambayo amepitia mpaka wameanza kuokoka, wamepitia jela. Lakini wewe hujapitia jela, hujapitia hospitali. Mungu amekuokoa tu kutoka kwako. Ukasikia kwamba ukuje hapa. Shukuru Mungu sana. Haleluya. Ukipata nafasi ya kumwabudu, mwabudu ni kama hautawahi mwabudu tena. Kwa maana hujui ukitoka mahali hapa pale. Usichukulie kila siku ni siku ya kawaida. Usichukulie kila kitu kwako ni cha kawaida. Usichukulie kuamka kwako kukiwa kwa kawaida. Mungu anangoja umfanyie kazi. Anangoja sana umfanyie ile kazi ambayo alikuitia. Imba. Kama unaweza ruka, ruka. Haujui kama hiyo kuruka itakukomboa. Ukasimama. Kuna wale ambao wanatamani kuruka kule, wamekatika miguu, wamepata ajali, wamekatika, hawana hata ya kuruka. Wameanza kuambia Mungu nisaidie tu. Wanaruka sasa na hizi magoti, hawana miguu. Wewe wakati wa kuruka unashindwa. Unaona, usiwe na aibu mbele za Bwana. Kwa maana wamesema ya kwamba ukiwa na aibu hapa, na pia yeye atakuonea aibu. Atakuonea aibu kusema kwamba wewe ni wako, ni wake. Kwa maana pia wewe ulimuonea aibu kuruka kwako. Haleluya. Ukimuonea aibu na yeye atakuonea nini? Ukiambiwa kuja uhubiri mahali hapa, hubiri. Usiseme ya kwamba ati nitaanza aje. Wewe kuja uanze tu venye utaanza. Kuna wawili watatu watakusikiza.
Haleluya. Kwa maana mtumishi wa Mungu akishasema ni wewe, Mungu basi ashanee. Ndio wengi wetu tunaambiwa ya kwamba wewe kuja uruke, ama kuja umwimburuke, ama kuja umwimbie, unaanza kusema mimi sasa hata sijui. Pia unaanza kusema mimi sasa hata sijui nitaanza kuimba aje. Haleluya. Tusiwe kama Musa. Tusiwe kama Musa. Kwanza kusema ya kwamba nitaongea aje. Yeye alisema ya kwamba mimi nitaenda kunena aje na mimi zungumza. Badala angeambia Mungu basi nitengeneze nikawe chombo niende kutumika kama mimi. Lakini Mungu akaona ya kwamba wacha nikampe msaada. Ila hali Mungu ana uwezo wa kukutengeneza. Akikuita wewe itika. Kwa maana yeye tu ndiye atakutetea. Ukiaibikia hawa watu, ati naaibika kuongea mbele ya watu, naaibika kuruka mbele ya watu, huyu mtu atakupeleka mahali, atakufa aende, wewe ubaki hapa. Haleluya. Ukiitwa itika. Ujumbe wangu sio huo siku ya leo. Ujumbe wangu wa siku ya leo ni God will give you peace like a river. God will give you peace like a river. Mungu atakupa amani kama mto. Haleluya. Mungu atakupa amani kama mto. God will give you peace like a river. Kitabu ya Isaia 66 mstari wa 12. Isaia 66 mstari wa 12. God will give you peace like a river. Mungu atakupa amani kama vile mto. Soma Isaya 66:12.
Kitabu ya Isaya 66 kuanzia 12 inasema, maana Bwana asema hivi, tazama, nitamwelezekea amani kama mto, na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho, nanyi
Amen. Kunyonya.
mutapata kunyonya,
Mtabebwa
mtabebwa, nami mtabebwa na juu ya makato
ya magoti. Anza tena.
Isaiah 66 verse number 12.
Inasemaje?
Maana Bwana asema hivi, tazama, nitamwelekezea amani kama mto, na utukufu wa mataifa kama kijito kufurikacho, nanyi mutapata kunyonya, mutabebwa na juu ya makato, magoti
Magoti, mtabembelezwa.
Tembelezwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Isaya 66 mstari wa 12 inasema, maana Bwana asema hivi, tazama, nitamwelekezea amani kama mto na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Bwana Yesu apewe sifa. Ati maana Bwana asema hivi, nitamwelekezea amani kama mto. Haleluya. Nitawaelekezea amani kama mto. Mto una amani, hakuna kizuizi. Wewe ukienda kwa mto kuna kizuizi kweli? Hata ukienda kuitegea hivi, hata umeitega haitapita, itapata nafasi tu ya kupita bado. Haleluya. Hauwezi ukapigana nayo. Hiyo Mungu ameiwekea amani. Kuna amani ndani ya mto, kuna amani ndani ya maji. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kizuizi chochote kinaweza kikapinga mto kuendelea kupita. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe katika maisha yako Unapata kuna wakati ambapo maisha yanakukumba yanakuwa mazito. Unapata kuna vizuizi mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye amesema ya kwamba atakupa amani kama nini? Kama mto. Mto hata ukinge, hata uweke kizuizi, lazima itatafuta mahali pa kupitia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata uweke nini, hata usimamishe jumba hapo, lazima huo mto kama uko hapo utatafuta nafasi ya kupitia. Kama ni katikati ya hiyo nyumba, itapita hapo katikati. Haitakuwa na kizuizi chochote cha kuzuia hiyo kupita. Haleluya. Wewe ni kama mto. Yesu akiwa ndani yako, wewe ni kama mto. Yeye akikuinua, wewe ni kama mto. Bwana Yesu apewe sifa. Hata maadui watoke wapi, hata watoke katika njia gani, hata wakuweke mitego gani, utapita katika hiyo mitego. As long as you have God inside you, as long as you believe in God, you will pass through. Utapita katikati ya kila watesi wako. Haleluya. Watachimba ili ukifika mahali hapo usiku uangamie. Lakini mto unapoenda, hata ukifika katika mabonde unafurika na tena unaendelea kuenda. Ukifika ni kwa mlima, unatafuta njia ya kuenda. Wewe ni kama mto. Wale waliokutegea wakasema ya kwamba ukifika mahali fulani hautaweza kupita, wewe ni kama mto, utapita tu. Haleluya. Ukiwa na Mungu, kuwa na imani. Kuwa na imani ya juu. Maneno ya watu isifanye ukashindwa kupita. Wewe unaona mtu hata kama utaenda uiname hapo uweke kiniesi ama uweke uchafu, uweke pampa, itaendelea kufanya nini? Itaendelea kuenda. Haitakuwa na uwezo wa kusimama kuangalia kwamba hii ni uchafu. Mto itaendelea tu kuenda. Haleluya. So wewe lazima uwe kama mfano kama huo mto. Hata waweke vizuizi gani, wewe songa. Wanene kinyume na mapenzi yewe, wewe unatarajia, wewe songa tu. Ndoa ikuwe nzito, waseme kwamba wewe hutaweza, wewe pita ndani, songa. Kuwa na imani ya kwamba utaenda. Haleluya. Unajua watu wengi wamewekewa limitation na wanadamu. Kama Mungu hajasema basi usizingatie hayo. Mtu anakuja anakuambia kwamba venye naona hapa wewe huwezi songa. Ama anakuambia kwamba huyu mwanamke ambaye unataka kuoa, huyu huwezi enda naye mahali. Ama anakuambia kwamba huyu mwanaume anakudanganya tu, akona wanaume wengi. Hapana, kama amekuchagua ni wewe, ni wewe. Kama ni wengi basi hakutaka, mbona hakuwachagua wengine? Tuwe kama mito. Mito haisimami. Haizuiliki hata. Hakuna yule ambaye ana uwezo wa kusimamisha mto ila Baba tu aliye juu mbinguni. Kama Baba hajasema, basi wewe songa, endelea kuenda. Hata kama walisema kwamba familia yako ina vitu ambavyo sio vya kusonga, wewe songa, amini kwa Mungu kwamba mimi nitasonga. Maneno ya familia yasifanye ukakosa kuenda. Maneno ya familia isifanye ukabaki mahali pamoja. Hata kwa sababu baba yako hakuoa, wewe huwezi oa. Hapana, wewe utaoa. Wewe ni wa tofauti. Wewe sio kama baba yako, wewe sio kama mama yako, wewe sio kama shangazi yako. Wewe ni wewe. Haleluya. Hata wanakuangalia wewe unatembea, wanaanza kukuambia kwamba unatembea, anatembea tu kama baba yake. Hati na baba yake alikuwa mlevi, anajifanya kwamba anaenda kanisani lakini yeye atakuwa tu kama baba yake. Hapana, wewe beba roho ya mtu. Wakinena unazidi kusonga. Prove them wrong. Waambie kwamba wewe unaweza. Ukiwa ndani yake, yeye ni mkuu na ana nguvu. Yeye ni moto ulao. Wakinena yanachomeka, wakiongea yanaisha, yanaenda, yanapeperuka na moto. Haleluya. Wanaweza kuwa wana uzito ya ulimi sana. Wanaweza kuwa maneno yao ati kwa familia yao wao wakinena mambo yao haiendi wrong. Wacha wakujaribu wewe uliyebeba Mungu. Usishtuliwe na maneno ya wanadamu. Wewe sikiza sauti ya Mungu. Akisema twende, twende.
Akisema tubaki basi we baki. Lakini ukijiweka kwa mwanadamu, huyo mwanadamu atakufa, atakuacha, utamtegemea nani? Utasikiza nani? Hakuna. Wacha tuwe kama mito. Tusiwe na kizuizi mbele yetu. Tusiwe na mipaka ya kutufikisha katika baraka zetu. Do you know kuna mtu ambaye ukizaliwa wewe aliona kwamba una nyota ya juu, na yeye akatangulia, akaenda akashika nyota yako akafunga. Akaona ya kwamba huyu nimemshika na hii nyota nimeweka kwa watoto wako. Hapana, wewe utaenda. Kama kuna kile ambacho kiliibiwa ndani ya maisha yako, kitafunguliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Katika hizi boma kuna uchawi, na uchawi uko. Uchawi uko kwa wale ambao wanaamini. Uchawi uko kwa wale ambao wanaogopa. Eti mchawi amekuja amekwambia tu wewe hautafika kesho. Na pia wewe unaamini, unaanza kutetemeka, unaanza kushindwa, huku kweli nitafika, sitafika. Na wewe umebeba Mungu, unasema ya kwamba umeokoka. Tusitetemeke. Wewe usitetemeke. Amesema ya kwamba hutafika kesho, na wewe mwambie kwamba pia wewe hutafika leo jioni, haufiki. Akisema kesho, wewe basi fupisha masaa, mwambie kwamba na wewe jioni haufiki. Haleluya. Maana yeye amesema ya kwamba ako ndani yako, na yeye aliye ndani yako ana nguvu zaidi kuliko hao wachawi. Maana hao wachawi waliumbwa na yeye mkuu aliye juu mbinguni. Huu uchawi ambao wanaugundua, Baba aliujua kabla wao hawaujui. Haleluya. You can imagine ati umeenda kwenye, umetoka Nairobi, unaanza kujificha ficha, hutaki kuonekana na mama fulani, unaanza kujificha ficha, hutaki kupeana pesa zako, hutaki kupitia barabara fulani eti kwa sababu wameweka madawa. Wewe pita katika hiyo barabara ukijua ya kwamba umebeba moto, moto ulao, moto ambao unachoma masadaka, masadaka za giza, moto ambao unatoa visigiti zote barabarani, moto ambao unakula uchawi na uganga, wakikuona wanatetemeka wenyewe. Amen. Anasema ya kwamba usiogope. Usiogope. Mimi kulikuwa na mchawi kwetu. Na huyo mchawi alikuwa ananiattack every day. Kila siku anakutafuta. Kuna siku moja nilikuwa nimeenda nyumbani. Ndio nilikuwa nimeanza kuingia kwa Mungu vizuri kidogo. Ndio nimeanza tu kutafuta Mungu. Huyo mchawi sasa tukaanza kutafutana, kutafutana, kutafutana. Nikipita hii njia lazima akuje anichunguze. Hiyo wakati sikuwa na ile imani kabisa. Nakumbuka ya kwamba bishop alikuwa amenipea hapa mafuta fulani. Mafuta anointing. Nilikuwa na imani, nashika hiyo mafuta nasema huyu Mungu wa ndati nataka anitetee. So kuna siku nilipita barabarani asubuhi nikielekea dukani. Sijui aliniona vipi, lakini wachawi ni wachawi. Wachawi ni kama manabii. Msilale, wao ni kama manabii. Wanajua kile ambacho kitafanyika kesho. Haleluya. So nikipita akakuja kwa mlango kwa barabara. Alikuwa nani anajua hizi ticks? Hizi vitu ambazo zinakuanga kwa mang'ombe. Amebeba ticks. So nikienda kuvuka akachukua hizo ticks anaanza kumwaga kwa barabara. Nikaambia Mungu sasa wewe nena. Wewe nena hapa. Bado sina nguvu lakini najua wewe uliye ndani yangu ni mkubwa. Nikapita. Nilipopita yeye akatoka akaenda, akangoja kile ambacho kitafanyika. Nilipita hapo nikaenda kwa duka, nikarudi kwa nyumba. Nikanena maneno tu mawili. Nikasema, Baba wewe ulisema kwamba yule ambaye anakutegemea hautamwacha. Aligoja kitu kitendeke lakini hakikutendeka. Haleluya. Hiyo ina maana ya kwamba yule ambaye nilikuwa nimebeba ni mkubwa zaidi. Haleluya. Nikaenda tena nyumbani mara ya pili. Sasa nimeanza kukua. Nimekomaa sasa, hata sina uoga. Nilikuwa naomba Mungu sinikutane na yeye sasa. Ako wapi? Sinikutane. Nilikuwa napita kwa barabara yake mara karibu 5. Nataka tu nikutane na yeye nione behavior yake. Mungu ni mzuri sana. Nikaenda boma fulani nikafika. Nikasimama, kulikuwa na pastor fulani. Ni rika yangu tu, nikamsalimia pastor, Bwana Yesu asifiwe. Nilipomsalimia huyo mama nikamwona ametokea kwa gate ya kina huyo pastor, alikuwa anatoka duka na hakujua niko katika hiyo boma. Mama akakuja vizuri akapita.
Aliponiona akakunja sura, nikajua sasa Baba wewe fanya. Nilianza kurusha moto, naongea hapa lakini namrushia moto. Alipofika karibu na mimi kuenda kusalimia huyu pastor, akatoa mkono mbio na akatoka bila kuniangalia. Haleluya! Alitoka bila kuniangalia. Nikajua ya kwamba yule moto ambao uko ndani yangu ni mkubwa zaidi. Na wewe ukimbeba Yesu, hakuna mganga, hakuna mchawi atakaye kusimamisha, hakuna mchawi atakaye kusalimia, hakuna mchawi atakayefunga maisha yako, hakuna mchawi atafunga watoto wako katika jina la Yesu. Neema Harvesting Ministry is a house of a solution. Nimetembea katika makanisa mingi, lakini yule ambaye nilipata mahali hapa simuachilii. Hata wafikirie kwamba nitaanguka, sianguke. Wale walionibeba katika kiwango cha chini, wacha wao waendelee kunibeba, lakini najua ya kwamba yule ambaye nimebeba ndani yangu ako na nguvu. Yule ambaye nilipata neema, yeye ako na nguvu. Yule ambaye naomba kila siku, yeye ana moto, moto ambao unakula kila takataka yote ya uganga na uchawi. Haleluya. Ati mama walisema wewe uoleki, wakakwambia utafika mbali. Unafika mbali. Wewe wakisema cheka, cheka ukijua kwamba unafika. Usichukulie maneno yao kuwa ya kweli. Wewe chukulia neno la Bwana kuwa la kweli. Ambia Bwana kwamba yeye ndiye anaweza. Mwambie yeye ndiye ana chanzo ndani ya maisha yako. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye ana chance ndani ya maisha yako. Ndoa yako itaenda hata kama umeolewa mara ngapi, hiyo ya saba itasonga. Hata kama umepitia mapito mabaya mangapi, hii ya leo inapita katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe ni kama moto, moto hauzuiliki. Hakuna kizuizi kinaweza zuia moto. Wewe ni kama moto, hata kuwe na nini, moto unasonga. Hata kuwe na mlima, moto unasonga. Hata kuwe na mabonde, moto unasonga. Hata kuwe na kizuizi gani, hakiwezi zuia moto kusonga. Yes. Vita la tiba la sikili basadalila ripayo sekledia la pita talia. Wewe na Mungu mkiwa marafiki hivi, mkiwa marafiki na Mungu, kabla mtu waseme kitu kibaya, wewe already ushakiona na umeshakifagia. Satan is always late. Satan is always late. Na ukipata amekuataka, jua ya kwamba wewe bado uko nyuma. Maana ukiwa na Mungu hakuna siku ambaye shetani atakuwa mbele yako. Unaweza ukahubiri hapa, unaweza ukaimba, unaweza ukaruka. Ukisikia kitu iko ndani yako, wewe fanya, fanya na bidii ili Yesu ama Mungu akiongeze nguvu. Hata kama utaimba madhogodhanyo, wacha waseme umeimba vibaya, lakini wewe imba. Imba, kuna siku ambayo watakuwa wanainua mikono wakiabudu na wewe. Watoto wako wote ni walevi. Mtu anakuambia ati familia yenu zilikuwa walevi, baba yako alikuwa mlevi, shosho yako alikuwa mlevi, hata wewe unalegea. Unasema anyway walikuwa walevi. Usisimamie ulevi. Jua ya kwamba wao ndio waliokuwa walevi, sio wewe. Wasikutingishe. Ati shosho yako alioleka mara 7, pia wewe unaweza kuoleka mara 7. Nani alisema? Kama Mungu hajasema basi haiko. Kama Mungu hajanena haiko. Ngojea kwanza sauti ya Bwana inene ndani yako.
Usisikize watu. Watu watakuua. Watu watakupaka uchafu. Watu watakutoa katika njia. Watu watafanya wewe ukose kumtafuta Mungu. Usikose kumtafuta Mungu ni kwa ajili ya watu. Wewe tafuta Mungu ukiwa na uwezo wa kumtafuta. Usikose kumtafuta Mungu eti kwa ajili watu wamenena. Wewe tafuta Mungu kwa ajili wewe unafaa kutafuta Mungu. Ati unakuja kanisa unapata watu waimbe. Pia wewe utaimba juu huyo jirani yako haimbi. Unakuja kwa kanisa na maringo. Unajiangalia kabisa. Unatembea na maringo kanisani. Watu wanapiga magoti makofi huko tu. Bado wanatafuta Mungu tu. Wanasema rukia Mungu. Ruka, ruka. Huko tu hivi tu. Unangoja bado Mungu ashuke kwa maisha yako. Watu wanainama wanataka kuabudu Mungu. Wewe huko tu. Hata uiname kwanza. Badala ya kuinama uko zile za hivi. Wacha nikwambie, hizo magoti zitaondolewa. Utatamani kupiga magoti, utashindwa. Wakisema inama, wewe inama. Wakisema pigia Yesu makofi, piga. Kwa maana kuna yule ambaye hana mikono anatamani kumpigia Yesu lakini ameshindwa. Haleluya. Wakati umeenda hapo kwa barabara ushagongwa na gari, umeenda kwa kitanda umeanza kumwambia Mungu haleluya. Mungu naye ako mbinguni anacheka tu. Nilingoja ufanye lakini hukufanya, sasa nimelazimisha. Mungu anaweza kulazimisha kufanya kitu kwa njia yoyote. Hizo miguu alikupea anaweza akakuondolea ili tu muabudu. Umeambiwa ya kwamba hubiri, unasema ya kwamba nitaanza aje? Hiyo sauti unaweza ukanyang'anywa. Uanze tu kuongea kama mtu hafai. Unashindwa kwani nini kiliendelea? Umeenda kwa waombezi wamekuwekea mikono. Alafu unaenda kwa wale waombezi ambao si wa Mungu. Wanakuwekelea mikono kabisa. Utaimba kwa jina la Yesu. Naye Mungu ako mbinguni anasema tu endeleeni kumwekelea wajinga nyinyi. Ekeleeni kabisa. Lakini ukishajitambua, ukishajua sauti ya Mungu, wewe tii. Usikuje kanisani kujiona ama kujibeba. Umetoka kwa nyumba yako kukuja kumwabudu Mungu, basi fuata masharti ya hiyo kanisa. Piga magoti, piga. Piga makofi, piga basi. Tumwimbie Bwana, wewe imba. Haujui kwamba Mungu atakukombolea wapi. Inaweza kuwa anakukombolea kwa waimbaji, inaweza kuwa anakukombolea kwa kupiga kwako magoti, inaweza kuwa anakukomboa kwa kupiga kwako makofi. Wewe fanya chochote ambacho wanataka ufanye. Walio ndani ya Yesu wanakaanga kama wajinga. Haleluya. Unaambiwa omba, kutukwa ukuta umenyamaza. Baba katika jina. Unachungulia venye watu wanaomba. Unaomba, huyu ameomba ameng'ang'ana mpaka anaanguka, unamfuata na macho. Umesahau hata mpaka kenye unaomba, unaanza kuambia, unaanza kulaani Mungu. Kwa sababu hauna ile kitu ndani yako. Watu wameng'ang'ana, wamegonga miguu chini, wamegaragara wengine. Yaani mtu anaomba mpaka anataka tu Mungu tu ashuke sasa ambebe. Mtu amefika mwisho. Wewe kazi yako ni unashinda huyu anafanya nini? Do you know that shetani anakaa tu wapi? Kanisani. Alikuwa na uwezo wa kwenda mbinguni, ana uwezo wa kufika mahali hapa. So ukimpa nafasi akae ndani yako, atakaa ndani yako. Amesema ya kwamba mpingeni shetani naye ataenda. Lakini wewe ukikubali kuchungulia watu ambao wanaomba, wewe uko tu hivi umewekea macho, unajiambia ndani ya roho yako ati sasa huyu anafanya nini? Hiyo ujinga ambaye anafanya, hiyo ndio inamkomboa. Hiyo ujinga ambaye anafanya inamfikisha kwa Baba. Hiyo ujinga ambaye anafanya inamfungulia mali yake. Hiyo ujinga ambaye anafanya inafungua ndoa yake. Hiyo ujinga ambaye anafanya inafungua watoto wake. Hiyo ujinga ambaye anafanya inamfikisha kwa Mungu. Wewe uko hapo unangoja mtumishi wa Mungu amalize akuwekee mikono. Utawekewa mikono kwa kanisa mara kanisa, lakini hautafanikiwa. Usipomtafuta Mungu wewe wa kwanza, hautaweza kumpokea kwa mtumishi mwingine. Lazima umkubali kwanza ili huyo mwingine akufungulie. Haleluya. Kubali kwanza.
Ukishakubali umeshafungua ndani yako kwamba Mungu wako. Alafu ukishaenda kwa mtumishi inakuwa wepesi. Lakini wewe uende kila kanisa unakaa. Watu wanaimba umeketi. Watu wanafanya nini umeketi. Watu wanafanya mmoja wenu akishabarikiwa mmeanza masengenyo. Wewe ambaye ulikuwa unaketi ndio wa kwanza kusema na ameingia kwa Illuminati. Unaona venye anatembea? Huyo hata kuna madawa yenye anatumia si wa kweli. Haiwezi kuwa Mungu. Unaona? Ati amepata ndoa aje? Ah, huyo si Mungu. Kwani Mungu anafanya nini? Ya Mungu ni gani basi? Kama kila kitu ambacho kinafanyika katika maisha ya mwanadamu sio Mungu, yeye anafanya nini? Haleluya. Kuna watu, kuna wakati Mungu, mimi nitashinda nikitoa ushuhuda. Nilikuwa nakuja hapa kanisani nalala, naimba, nashinda nimebeba mtoto kwa mgongo nazunguka na yeye nikiita tu Mungu. Sina kitu kwangu. Lakini ikafika wakati Mungu akanibariki. Wengi wakaanza kusema ati huyu amechukua loan ndio maana ananunua vitu. Wengi walisema ni loan. Ati unaona venye bwana yake ameanza kuvaa suti siku hizi, hiyo ni loan imechukuliwa. Unaona venye amenunua hizo pikipiki zote, haiwezi kuwa na hizo pesa zote za kununua hizo vitu, ni loan. Ile hali ile siku ambayo nilikuwa nakuja nikigaragara hapa, na garagara tu kama mjinga, naonekana kama mjinga. Sunday ikifika nakuja bado sijachoka, na garagara tu, nalala chini naanguka, watu wanaona ni mjinga huyu, anajifanya kwa mtumishi wa Mungu. Ukiwa na shida utajifanya aje? Wacha nikwambie, labda hujaifika kwa ile shida ya mwisho. Ukifika kwa shida ndio utajua shida inaweza fanya hata ulale chini, upige kichwa chini, miguu ziangalie juu, ukiita tu Mungu. Mimi nilikuwa natembea kwa bara, nikitembea niko kwa maombi. Mpaka kuna siku nilisimama mahali nikaangalia maji chafu kwa sewage. Nikaambia Mungu, nitajua yani nikuabudu kwa njia gani ili ujue kwamba mimi nakuabudu kwa kweli. Nikamwambia Mungu, basi niruhusu tu niingie kwa hii matope, nikae ndani tu, yani wewe uabudike, kwa sababu nimekutafuta kwa muda, natamani nikuone. Lakini haikukaa, haikukawia, haikuchukua hata wiki tatu. Ukimtafuta Mungu kwa kweli atakusaidia juu ako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa nakuja hapa kila asubuhi kuomba, si kitambo. Kila asubuhi nakuja hapa kanisani naomba. Sasa kuna siku nikasema naweza kuwa nakujanga hapa kanisani nafanya kazi bure. Nikapiga magoti hapa. Nikaambia Mungu, nataka uonekane sasa. Natamani ufanye kitu, niko peke yangu. Naambia Mungu nataka ufanye kitu, fanya tu kitu kwa hii kanisa. Guza hata kiti uangushe, nataka kujua kama uko. Juu nimechoka kuwa, unajua unaweza omba mpaka ushindwe hii maombi naomba. Imani saa zingine inapungua. Unasema ah. Nikaambia Mungu guza. Sasa nilisema hiyo maombi kwa 30 minutes. Mungu wangu guza. Nataka uguse kitu kwa hii kanisa. Nataka nijue huko. Nataka nijue nikikuja hapa kila asubuhi naabudu wewe. Nikapiga magoti, nikapiga magoti, nikapiga magoti. Kile ambacho nitawaambia nyinyi hata mtaamini. Huwa naogopa kuambia watu kwa sababu najua hawataniamini. Lakini siku ya leo nitawaambia. Nilipofika mahali hapa, nilipokuwa nimepiga magoti, nimefunika macho 30 minutes, naambia tu Mungu tingiza kitu. Niko keen sana, nataka nisikie kitu ikitingika. Nataka nisikie kitu imetingika. Kitu ikaniambia tazama kando, angalia kando, fungua macho uangalie kando. Hiyo sitawaambia, mtashtuka. Mtashtuka kile ambacho kilikuwa kando yangu. Nimepiga magoti hapa. Nayo imepiga magoti hapa. Nilipoangalia hivi, nilisimama mbio kidogo nikemee. Nikakumbuka nimeambia Mungu, nataka nijue kwamba uko kwa hii kanisa. Sitawaambia ni nini ambayo niliona. Wewe mwenyewe kuja tena piga magoti ujue ni nini hicho ambacho kitakuja. Labda kwako kitakuja kingine. Changu kilichokuja ni kikubwa zaidi. Nikikwambia hutaamini. Haleluya. Ukimtafuta Bwana akiwa ndani yako, hakuna chochote ambacho kitakuwa kizito mbele yako. Haleluya. Ako na wewe kila wakati, kila mara. Na ndio maana siku ya leo I have a confidence. Niko na confidence ya kumuita usiku na mchana. Kwa sababu nilipomwambia kwamba nataka kukuona, nilimuona kupitia kwa kitu Fulani. Wengi hawawezi niamini, si ndio? Huwezi. Na ndio maana sitakwambia nini hiyo ilikuwa. Wewe jijazie. Mungu mwenyewe akufungulie. Haleluya. Nimesema ya kwamba tuwe kama mito. Mtu asizuie. Haleluya. Usizuilike. Mtu yeyote asikuzuie. Kama kweli walisema kwamba utakuwa na kazi, wewe amini kwamba utakuwa na kazi. Ndoa yako inayumba yumba tu, inaenda huku na huku. Alafu mtumishi wa Mungu mwingine anatoka huko tu from nowhere anakuambia hii ndoa yako haiwezi songa. Anaanza kuuliza majina ya kwamba unajua mtu fulani kwenu hakukuwa ameoleka. Ni ukweli hakukuwa ameoleka. Alafu anakuambia na hiyo damu umebeba hiyo damu. Kama uko na Mungu hakuna kizuizi ambacho kinaweza fanya ukakosa kuhandle kitu fulani. Kama ni ndoa itaenda. Umeoleka mara ya kwanza, umeoleka ya pili, umetoka kwa ya nne. Na hizo ndio unazaa tu watoto ujue. Ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, usichoke. Endelea ya tisa, ya 10, ya 11, mpaka venye yako itafika. Enda mpaka venye utafikia yako. Usikate tamaa. Kama Mungu alikuwa na sababu ya wewe kuoleka, utaoleka. Wengi wetu tunakatizwa tamaa. Kama Mungu hajasema basi usitilie manani. Ambie Mungu nena. Mungu ananena. Wacha niwaambie. Mungu anazungumza kwa kila mtu. Ndani yako Mungu anazungumza. Ni venye tu wewe hauna ile, hausikizi, hautii. Unapata mtu anakuambia tu usiende pale. Unaenda. Usiende pale. Yaani Mungu paka anasisitiza, yaani paka anakuweka busy kwa kitu fulani, lakini shetani naye anakuambia tu enda enda. So sauti ya shetani unasikia. Unaenda unaenda, ukishafika hapo mguu imeguka. Unaanza kusema ningejua. Si ati ungejua, ulijua. Uliassume. Mungu huwa anazungumza. Ni wewe tu ujue sauti ya Mungu ni gani na ya shetani ni gani. Kwa sababu ya shetani ni mingi zaidi. Shetani anakuambia kila wakati fanya kitu kwanza mbaya. Unajua tu hii kitu ni mbaya. Lakini unasikia mtu anakuambia ati wacha tu nifanye, unajua nilisikia tu nifanye. Nilisikia tu roho hii, roho. Roho gani? Roho. Nilisikia roho imeniambia nifanye. Roho gani imekwambia ufanye? Wewe unajua hii kitu ni mbaya. Unajua kwamba hii usherati ni mbaya. Unajua unafanya usherati ni mbaya. Lakini unasema ati roho wa Mungu alinisukuma tu kwake. Ama roho, nilisikia tu kitu ndani yangu ikanisukuma. Ikakusukuma utoke kwa ndoa yako uende kwa wenyewe, si ndio? Hii nguo ni ya mtu. Alafu unajiambia hii nguo haina mtu. Roho ilinisukuma tu nichukue, labda kuna mtu atakuja kuulizia nitampea. Utampea ukishavaa. Umevaa, umevaa mpaka unasema ati nikienda tu kwa barabara hata akiniambia ni yake nitamtolea tu juu niliokota. Uliokota wapi? Fanya kitu kilicho kizuri. Wacha kudanganyilia roho. Wengi wamedanganyilia roho. Roho wa Mungu aliniambia ni kanisa. Umeenda kwa hiyo kanisa umepata mambo haiendi, unasema hata kwa roho. Umeshatoka kwa kanisa yenyewe watu utapokea. Umeenda ingine tena. Sikiza sauti ya Bwana inataka vipi? Fuata sauti ya Bwana. Mungu amenisukuma tu nipende huyu. Huyu nampenda. Yaani nikijaribu kutoka roho yangu inampenda tu. Mungu anajaribu kuambia huyu hata hafai. Lakini wewe unampenda tu. Alafu ukienda na yeye unasikia roho yako inakataa. Hata unasikia uwezi. Lakini baadaye tena shetani anakuambia tu wewe mpende. Wewe unasema ni roho. Roho imenipeleka kwake. Mpaka mtumishi wa Mungu anakuambia huyu mtu ambaye naona, alafu una pick up haraka. Mtumishi wa Mungu, niliona roho wa Mungu. Roho, wanasemanga roho. Kitu ilinisukuma. Kitu ilinisukuma. Hiyo kitu ni nini? You have to know to this. Unafaa ku differentiate roho wa Mungu na roho wa shetani. Kuna roho mingi, aina mingi. Kuna roho wa Mungu, roho wa shetani, roho wa wachawi, roho wa waganga. Kuna wale ambao wanaamshwa masauti za mababu, masauti za manane, hizo zote ni maroho. Kuna angels, hizo zote ni maroho. Sasa ni roho gani imekusukuma kufanya kitu mbaya? Unajua wanadamu watu tunaanguka tu kwa mitego tukijiona. Unaambiwa usifanye kitu fulani. Unaona tu hiyo ni mbaya, cha ukweli tu ni mbaya. Lakini wewe unaenda tu. Unafanya. Ukishaingia kwa mtego unaanza kuambia Mungu mpaka unalia makamasi zote zimetoka. Unaanza kuambia Mungu akinitoe.
Alikutoa ni wewe hukujua amekutoa. Alikuambia usifanye, lakini wewe uliingia tu kwa hizo mitego. Haleluya. Tuwe wale wa kusikiza. Usisikize sauti ya